Ifuatayo ni historia fupi na wasifu wa mpendwa wetu Padre Josephat Miku Kilawila CSSP. Baba Kilawila alizaliwa tarehe 19 Januari 1964 huko Maro Sisa Kibosho mkoani Kilimanjaro. Ni mwana wa Agustino Lebaku Kilawila na Martha Protas Masawe ambao wameshatangulia mbele ya huruma ya Mwenyezi Mungu. Wazazi walikuwa wacha Mungu wazuri na walioiva kiimani. Walionyesha hili katika malezi waliowapa watoto wao na hasa kwa kitinda mimba wao. Sakramenti. Baba Kilawila alipata sakramenti ya ubatizo tarehe 15 Februari 1964 katika parokia Mtakatifu Francisco Xaveri Mkombole. Alipata komunyo ya kwanza tarehe 26 Disemba 1974 na kipaimara tarehe 2 Agosti 1975 katika parokia Mtakatifu Francisco Xaveri Mkombole. Alipata daraja la ushemasi mnamo tarehe 19 Novemba 1994 huko Nairobi, Kenya. Tarehe 27 Mei 1995 akapata daraja ya upadri pamoja na wenzake, mapadri wenzake wawili Joseph Shio na Joseph Trifon Mashaka. Baadaye wenzake wa kundi hilo walipewa upadirisho baada ya hao watatu kuwa wamepata upadirisho pale Usa River, nao walikuwa ni Padri Gervas Taratara na Ambrose Mtinda ambaye ameshatangulia mbele ya haki. Elimu. Mnamo mwaka 1974 alianza elimu yake katika shule ya msingi Mkomilo huko Kibosho baada ya shule ya awali. Baada ya hapo alienda shule ya upili au sekondari ya Makumila na kumaliza Novemba 1984. Safari yake katika shirika la Roho Mtakatifu: masomo, nadhiri na upadirisho. Safari ya kuingia katika shirika la Roho Mtakatifu ilianza mnamo mwaka 1985 alipojiunga na seminari ya Usa River kwa masomo ya kidato cha 5 na 6. Baadaye alianza masomo ya falsafa mnamo mwaka 1987 yakifuatiwa na malezi ya novishiati kule Magamba mwaka 1989 hadi alipoweka nadhiri zake za kwanza mnamo tarehe 19 Julai 1990 akawa mtawa misionari katika shirika la Roho Mtakatifu. Wakati wa malezi anaelezewa kama mtu aliyekuwa mkimya lakini mfuatiliaji makini na aliyetilia maanani malezi, aliyependa wito wake wa kitawa na kimisionari, mchapakazi, aliyekuwa na uhusiano mzuri na wenzake na wenzake walimheshimu. Alikuwa mpenda maua na miti. Wengine walisema Kilawila atakuja kuwa kiongozi mzuri sana, kwani toka mwanzo alionyesha waziwazi vipawa vyake vya kuwakusanya wengine pamoja, good organizer, na ni mtu aliyekuwa na uwezo mkubwa wa kuratibu mambo mbalimbali. Alijitoa sana toka mwanzo kuwasaidia wahitaji katika kila sehemu aliyopita kimalezi. Baadaye hizi sifa zinakuja kuonekana katika maisha yake na utendaji wake. Ni mtu aliyetumia talanta zake kwa ajili ya jamii. Hili halina mjadala katika maisha yake, alianza tangu zamani. Sifa hizi pia zilimwezesha kuendelea na safari yake huko Nairobi, Kenya, kwani mnamo mwaka 1990 alianza masomo yake ya taahudi au teolojia katika chuo kikuu kishiriki cha Tangaza. Mnamo tarehe 1 Oktoba 1994 aliweka nadhiri zake za daima akijifunga rasmi kutorudi nyuma katika maisha ya utawa na umisionari katika shirika la Roho Mtakatifu na kanisa la Mungu.
Mwaka 1995 alimaliza masomo yake huko Nairobi, Kenya na kuhitimu shahada ya kwanza kutoka Chuo Kikuu cha Urbaniana, Rome, Italy, katika masomo ya taahudi, upadirisho na utume hadi mauti ilipomfika. Baada ya majiundo hayo, mnamo tarehe 12 Aprili 1995, mkuu wa shirika la Roho Mtakatifu duniani alimpangia utume katika provinsia ya Afrika Mashariki. Kawaida kwa desturi katika shirika letu, kabla hujapangiwa utume huwa unaulizwa sehemu na nchi ambazo ungependa kwenda. Yeye katika barua yake aliandika hivi: naomba sana kwako mkuu wa shirika na jopo lako kupangiwa mahali popote duniani nitakapoweza kuwahudumia watu waliosukumizwa pembezoni mwa jamii, hasa wakimbizi, watoto wahitaji, yaani watoto yatima, watoto wasiokuwa na makazi na walemavu. Akaweka wakimbizi na watoto wahitaji katika herufi kubwa. Baba Kilawila aliyaomba haya bila kusita, kwa kuonesha roho ya utawa na umisionari katika kutaka kuishi karama za shirika. Mnamo tarehe 27 Mei 1995 alipopata daraja la upadri, shirika likampa utume aliyouomba, yaani kufanya kazi na wakimbizi. Katika barua aliyoandikiwa na msaidizi wa mkuu wa shirika wakati ule, Padri Philip Masawe, anamshukuru Baba Kilawila kwa kukubali utume huo kwa maneno haya: huu sio utume lele mama, una magumu yake na umegubikwa na changamoto zake. Tunakushukuru sana kwa ujasiri Mungu aliyokujalia na kukubali kujitoa katika utume huu ambao unaenenda na karama ya shirika letu na provinsia yetu katika kuwahudumia watu waliosukumizwa mbali na jamii. Ikumbuke kwamba wakati huu ni ule wa genocide, mauaji ya kimbari kule Rwanda. Utume huu aliuanza kama shemasi katika jimbo la Rulenge Ngara na baadaye jimbo la Kigoma. Wakati huo kanisa Katoliki lilikuwa linatafuta watendaji kazi katika eneo hili. Baadaye Padri Philip Masawe alipata bahati ya kumtembelea yeye na padri mwenzake Gervas Taratara kule Nyakitonto, Kigoma, kati ya mwaka 1995 na mwaka 1996. Walikuwa wanaishi sakristia, wanapikia nje, choo kilikuwa ni cha tundu, usiku wanaliwa na mbu, na kila siku wanaendesha gari zaidi ya kilomita 80 kwenda na kurudi kwenye barabara mbaya ili kwenda kutoa huduma kwenye kambi za wakimbizi kutoka Rwanda na Burundi. Hii inaonyesha ujasiri aliokuwa nao, uthubutu, ubunifu na uvumilivu. Kwa kweli Baba Kilawila alikuwa mpambanaji. Utume huu aliufanya mpaka mwaka 1999 akapangia utume mwingine mgumu au wenye changamoto, yaani kufanya kazi na waathirika wa ukimwi. Itakumbuka miaka hiyo ukimwi ulikuwa umepamba moto. Mnamo mwaka 2001 aliteuliwa kuwa mkurugenzi wa mipango na maendeleo katika provinsia ya Tanzania, utume alioufanya mpaka mwaka 2012. Alifanya mengi ambayo hatuwezi kuyataja hapa yote: kutafuta fedha kwa wafadhili, kudumisha uhusiano mzuri nao, kuweka mipango mkakati, kuona utume wa uinjilishaji unakwenda vizuri kwa kupata vitendea kazi, kutafuta na kutunza ardhi za shirika na mengine mengi. Alikuwa makini katika kutunza fedha. Ni wakati huo Baba Kilawila alianza ndoto yake ya kuingia katika utume wa elimu kama sehemu muhimu katika uinjilishaji ndani ya shirika letu na kanisa. Kwanza kwa kuanza kupata sehemu ya kuanza kujenga pale Goba palipokuwa na Liweman Sekondari. Tarehe 8 Januari 2008 alifungua rasmi shule ya awali na msingi Libeman ikiwa na wanafunzi 80, 35 wa awali na 45 wa msingi. Baba Kilawila alikuwa mtu wa imani. Shule ilifunguliwa kwa misa takatifu na kuomba neema na baraka za Mungu ili apate mafanikio na kustawi. Kama wasemavyo Waingereza, The rest, they say, is a history. Kwa hiyo basi, kuanzia mwaka 2018 Baba Kilawila aliongezewa majukumu mengine zaidi ya kuwa mkurugenzi wa shule zote tatu zikiwa na majina ya Libermann mpaka umauti ulipomfika. Libermann Pre and Primary School mnamo mwaka 2008, Libermann Boys Secondary School iliyokuja kuanzishwa na Father Gaudens Mushi mnamo mwaka 2014 na baadaye kuhamia Bunju mwaka 2019 chini ya uangalizi na usimamizi wa Baba Kilawila. Baba Kilawila alihusika sana na upatikanaji wa sehemu hii na baadaye na maendeleo yake. Aliwahi kuniambia kwamba anataka shule hii iwe ya mfano Tanzania. Natumaini wahusika wananisikia. Mnamo tarehe 11 Septemba 2019 shule ya awali na msingi Libermann Viziwi ilianza. Ni shule pekee Tanzania ya viziwi ya mtaala wa Kiingereza, yani English Medium, ambayo si ya serikali na wanafunzi hawalipi ada. Mtakumbuka nilitangulia kusema kwamba kati ya utume aliouchagua Baba Kilawila ilikuwa ni kufanya utume kati ya watoto wahitaji. Alitimiza ndoto yake. Mwaka jana Baba Kilawila aliadhimisha miaka 25 ya upadri. Hakupenda kufanya sherehe, badala yake akawaomba marafiki zake na watu wenye mapenzi mema wamchangie, na fedha zilizopatikana takribani milioni 11 na zaidi zote alizipeleka kwenye shule hii. Aliwahi kusema kwamba anataka hii shule iwe bora kabisa Tanzania, hasa kwa hawa watoto viziwi. Kwenye kikao cha kwanza kabisa cha kamati ya shule hii, aliwashirikisha wanakamati wa shule hii juu ya changamoto ya upatikanaji wa vifaa maalum vya kufundishia na kujifunzia, na alisema hivi, na nukuu: "Wapendwa wanakamati, ni dhahiri majengo yapo, lakini changamoto yetu kubwa ni upatikanaji wa vifaa maalum vya kufundishia na kujifunzia vya watoto wetu viziwi." Mwisho wa kunukuu. Ni kwa furaha kubwa wahusika walimsikia, na sasa maandalizi ya harambee kubwa itakayofanyika hapo baadaye mwezi Septemba mwaka huu yameanza, na Baba Kilawila alitoa baraka zake kikamilifu. Shime watakapotuijia tuwasaidie waweze kutimiza ndoto ya Baba Padri Kilawila kikamilifu. Ninatoa shukurani zangu za dhati kabisa kwa uongozi na wanakamati wote kwa maandalizi ya harambee hii, kwa utayari wenu wa kujituma pasipo kuchoka ili kufikia ndoto hii. Tumpe Mungu sifa na shukurani, na hongera sana Baba Kilawila. Kujiendeleza. Kuna msemo usemao all work and no play makes Jack a dull boy. Baba Kilawila katika utume wake alijiendeleza kozi mbalimbali zikiwemo mwaka 2000 alifanya kozi katika chuo cha Cambridge Tutorial College International Jersey, Uingereza, katika mambo mengi yakiwemo ya maendeleo na hasa kwenye sehemu ya management, Modern Management and Administration Standards, budgets, mawasiliano na sera mbalimbali. Ukiona vinaelea vimeundwa. Mnamo mwaka 2003 Baba Kilawila alifanya mafunzo ya kimkakati ya uanzilishi na uendeshaji miradi, Project Planning and Implementation Program, iliyoendeshwa na the Eastern and Southern Africa Management Institute, Nairobi, Kenya. Tatu, Baba Kilawila pia alifanya masomo ya haki na amani, utunzaji na uumbaji, utatuzi wa migogoro na biashara haramu ya usafirishaji binadamu, Conflict Resolution, Human Trafficking, Justice and Peace and Integrity of Creation. Nne, alihudhuria pia semina na warsha nyingi za kimaendeleo na kimkakati pale Korat, Africa, Nairobi kule Kenya. Baba Kilawila alikuwa ni mtu mkarimu ajabu, alikuwa na shirika moyoni mwake. Ukarimu huu tunamuomba Mwenyezi Mungu naye awe mkarimu kwake kama alivyoshiriki kikamilifu kujenga ufalme wake. Alikuwa mnyenyekevu. Kuna wakati alishindwa kuhudhuria mafungo kama alivyotakiwa na shirika, akaandika barua ya kuomba radhi kwa kushindwa kushiriki au kutimiza huu wajibu. Ni nadra sana kwa wengi wetu kuonesha moyo huu wa utii. Tumempongeza mtu mwenye tunu nyingi aliyejisadaka kwa ajili ya wengine Na utukufu wa Mungu. Mtu aliyekuwa na imani kubwa hata katika kupambana na ugonjwa wake. Alizijenga taasisi za Libermann kuwa taasisi imara zinazofanya utekelezaji wa mipango yake msingi kwa weledi na ufanisi. Aliziwekea uwezo wa kuwa na usimamizi mzuri, kitu kinachozipa sifa za kuwa taasisi imara. Huu ni urithi aliouachia taasisi za Libermann. Aliwajenga wafanyakazi vizuri, wakawa ni sehemu ya taasisi, wakaziona kama ni sehemu yao na kuzitunza kama mali zao. Hakuhitaji kuwepo ili kazi zifanyike au ziende. Ameacha taasisi zenye nguvu. Natumaini wahusika wananisikia. Alijenga familia ya Libermann chini ya kauli mbiu au moto, one heart one soul, ikimaanisha moyo mmoja, roho moja katika Kristo. Na school slogan ya mwaka huu ambayo aliasisi mwenyewe na familia ya Libermann akaridhia, ambayo inasema building bridges and not walls, ikimaanisha jenga daraja na sio ukuta. Moyo mmoja, roho moja. Ukimwona mwalimu mkuu wa Libermann amevaa nguo sawa na mpishi au dereva na kadhalika, hii sio kitu kidogo. Alikuwa mchapakazi, kiongozi mahiri, mwenye maono. Mpaka juzi akiwa kitandani akawa anaeleza kwa shauku kubwa juu ya mipango aliyokuwa nayo bila kujali ugonjwa wake. Baba Kilawila anaziachia shule za Libermann utajiri wa kuendelea kujijenga na kustawi kwa utukufu wa Mungu. Wengi walioguswa na msiba wamesema maneno haya yafuatayo, na nukuu: amepigana vita vilivyo vizuri, mwendo ameumaliza. Msiba huu mkubwa kwenye provinsia yetu ni pigo kubwa, lakini jipeni moyo. Alikuwa mchapakazi asiye wa kawaida. Hakika alifanya kazi kubwa ya kuacha alama hapa duniani. Mungu ampe pumziko la milele. Amepambana na imani yake, hakutetereka. Kwangu ni rafiki mtendaji asiyeweza kusahaulika. He was industrious and aimed at great horizons. He was a visionary leader. Mwisho wa kunukuu. Ugonjwa. Baba Kilawila alipatwa na maradhi ya saratani yaliyomsumbua takribani miaka 3 au zaidi. Hali ya Dinanath Mangeshkar Hospital and Research Center iliyoko nchini India, hospitali ya taifa Muhimbili pamoja na hospitali ya Aga Khan. Kwa kweli alipambana na hii hali hadi mauti ulipomfika mnamo tarehe 23 Machi 2021 saa 2:30 usiku. Hitimisho. Kwenye suvenia yake ya upadilisho alimnukuu mwanashirika mwenye heri Daniel Brottier: kuhudumu maana yake ni kujitoa nafsi, kukubali kuachia na kutenda mema kwa ajili ya wengine. To serve means to get outside oneself, to be one's own no more. It is to think, will and act for the good of others. Mwisho wa kunukuu. Hii ni sehemu ya usia, legacy, anayotuachia Baba Kilawila. Baba Kilawila hakuwa mtakatifu, naye pia alitambua hili. Ndiyo maana tuko hapa kumuomba Mungu amuoneshe uso wa huruma na upendo wake mkuu. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani.
Baada ya kusikia wasifu huo wa Padri Kilawila, namwomba sasa Baba Askofu aendelee na adhimisho la misa.
Ndugu zangu, nawaalika sasa tusimame tujute dhambi zetu tupate.